Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake na kumcha Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote anayemuasi Mola wake. Ndugu Waislamu, hii ni Ijumaa ya tatu tunaendelea kuwachambua wanafiki, tunaendelea kuwafedhehesha wanafiki, tunaendelea kuwaumbua wanafiki. Tokea tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2008 tulianza na khutba yenye anwani alama 40 za wanafiki. Ijumaa ya pili ikawa sawa na tarehe 2 mwezi wa kwanza 2009, na leo ikiwa tarehe ya 9 mwezi wa kwanza mwaka 2009, biidhnillahi ndio tutamalizia alama 40 za wanafiki ili mupate kuwafahamu vizuri. Ndugu Waislamu, wiki iliyopita tulimwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa safarini katika ghazwatu Tabuk. Abu Amir Ar-Rahib aliyewaita wanafiki katika mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad, na akawaambia ili tuweze kudumbukia vizuri katika Uislamu na kuwakoroga Muhammad na wanafunzi wake, lazima tujenge msikiti. Msikiti uliojengwa si kwa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza kujenga msikiti, wanafiki 12 katika jiji la Madina sasa wanamfuata Mtume Muhammad kumpelekea ombi maalumu. Tunakuomba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu uje kuswalisha katika msikiti wetu angalau swala moja. Walikuwa na malengo maalumu katika hilo. Walifahamu wazi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakapoweka mguu wake katika msikiti wao tayari wameshafanikiwa. Kwa kuwa Mtume Muhammad ni mwanadamu kama mimi na wewe, hana uwezo wa kujua yale yaliyojificha mpaka Allah amfunulie mtume wake. Mwisho wa Suratul Kahfi anasema, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie hawa wanadamu mimi ni kama nyinyi mwanadamu mwenzenu, kasoro mimi nashushiwa malaika Jibril ananifunulia mambo mbalimbali. Mtume Muhammad aliweka ahadi, naye akatufundisha tusivunje ahadi, na kuvunja ahadi ni moja katika alama za wanafiki. Akawaambia wale wanafiki kwa kinywa kipana, nitakaporudi katika safari yangu insha Allah nitaswali katika msikiti wenu na nitawaswalisha. Mtume Muhammad ameenda zake safarini. Wa kabla an yarji'a al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama biyawmin au yawmayn, alipokuwa yuko njiani sasa anarudi. Ebu angalia mtume wetu desturi yake, anaporudi safari yoyote, sehemu ya kwanza kabisa anapofikia ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikitini. Hilo mnalifahamu ndugu Waislamu. Mtume anaporudi safarini alikuwa hatafuti hoteli ya kufikia.
Mpaka nyumbani kwake alikuwa hafikii. Kwanza kabisa anaporudi salama salmin, lazima afikie katika nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini. Na kwa kuwa kawaahidi na wanafiki wakajua wazi kabisa atakapofika atafikia katika msikiti wetu. Mtume amebakisha masaa machache kufikia katika jiji la Madina, hali ya kuwa hajui hili wala lile, hajui lengo la kujengwa kwa msikiti huo, msikiti ambao Qur'ani umeipa jina unaitwa Masjidu Dhirar, msikiti wa madhara, msikiti uliojengwa kwa lengo la kudhuru, si kwa lengo la kujenga kama nyumba ya Mungu. Ndugu Waislamu, Mtume sasa anaelekea kwenda kutimiza ahadi yake. Msikiti wa kwanza kufikia baada ya kurudi katika safari yake hiyo ni Masjidu Dhirar, badala ya msikiti wa kwanza kabisa kujengwa katika Uislamu, Masjidu Quba. Kabla ya Mtume kufika huko alikokusudia, wa idha bisafiri al-anbiyai wa kabiri umanai wahyi samai Jibrila, balozi wa mitume, kiongozi wa malaika, malaika mwenye mabawa zaidi ya 600, mkuu wa malaika Jibril alayhi salam, anakata anga zote zile kumwai Mtume Muhammad na kumpiga stop asiswali katika msikiti huo. Mtume wakati anakufa anasema Jibril ataendelea kushuka, lakini hatomshukia tena mtu kumletea utume, kwani mimi ndiyo mtume wa mwisho. Lakini Jibril atakuwa anashuka kuleta maangamizi na misukosuko. Tsunami ilikuwa ni kazi ya Jibril, kubomoka kwa majumba ndiyo kazi ya Jibril, kuleta milipuko mbalimbali ni kazi ya Jibril. Allah anatufundisha adabu wanadamu tuliovuka mipaka na kumwasi aliyetuleta ulimwenguni. Anapasua anga kwa aya takatifu 107 hadi 108 katika sura ya 9 At-Tauba, aya ambayo imemweka wazi Mtume lengo la kujengwa kwa msikiti huo. Walladhina ittakhadhu masjidan dirara, ima wale waliojenga msikiti kwa lengo la kutaka kudhuru, kwa lengo la ubaya, wa kufran, na kwa lengo la kumkufuru Allah, wa tafriqan baina almu'minin, na kuwafarakanisha baina ya waumini, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulah. Kituo hicho wanafiki wamekijenga kwa ajili ya kumpiga vita Mungu na mtume wake. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, na wanaapa kwa kusema hatuna lengo katika kujenga kwetu msikiti huu isipokuwa lengo letu ni zuri. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia ya kwamba ni waongo na wana malengo mabaya katika kujenga kwao msikiti huo. Amri inakuja wazi wazi kutoka kwa mmiliki wa dunia hii, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, asiyelala wala kughafilika. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, la taqum fihi abada, usithubutu kabisa kusimama katika msikiti huo. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti ambao unatakiwa ushikamana nao wewe ni ule msikiti wa kwanza kabisa uliojengwa kwa foundation ya uchamungu tokea siku ya kwanza. Wewe ndo unastahiki zaidi kusimama na kuswalisha katika msikiti huo. Fihi rijalun, waumini wa msikiti huo wakasifiwa ni wanamume ambao yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitakasa kutokana na madhambi yao. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anapenda wanaojitakasa kutokana na madhambi yao.
Haikuishia hapo Mtume kukata mguu wake na kutosalia katika msikiti huo, bali na yeye kama mtume wa Mungu akatoa amri kwa maswahaba haraka kabisa, pasina kuchelewesha, msikiti upigwe moto. Tokea lini umesikia nyumba ya Mungu inapigwa moto? Unafiki ulivyokuwa kitu kizito kabisa, mpaka msikiti uliojengwa kwa lengo la unafiki, Mtume ametoa amri upigwe moto. Takriban katika sala ya alasiri ilikuwa wakati huo, masahaba wakasimama kidete kubomoa na kuchoma moto msikiti wenyewe. Hawa ndio wanafiki, ndugu Waislamu. Walijaribu kumkhadai hata mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, na bila ya msaada wa Mola wake asingepata kuwajua. Tuliishia alama ya 25 katika Ijumaa zote. Ama alama ya 26 miongoni mwa alama 40 za wanafiki, alistihzau bilmuminin. Wanafiki alama yao nyingine, wanapenda kuwafanyia istihzai, kuwacheza shere, kuwakejeli Waislamu, hasa wale Waislamu watakaoamua kujipamba kwa mavazi ya Kiislamu, hasa Waislamu watakaoamua kujipamba kwa mavazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Historia inaonyesha manabii wote walikuwa wanafuga ndevu. Nyinyi wenyewe mashahidi wenzetu wanapoonyesha picha ya Nabii Isa ambayo ni Yesu kwao, tazama alivyokuwa na ndevu. Lakini leo Waislamu wenyewe ukiweka kijidevu kidogo tu, wenyewe wanafiki wanaanza kukucheza shere na majina mbalimbali unapewa kwa kuweka kwako sunna hiyo ya Mtume Muhammad. Kijana mdogo unajizeesha. Ndevu ni uchafu, ndevu bila pesa si ndevu. Kuwapenda kuwacheza shere Waislamu na kuwafanyia istihizai. Walikaa siku moja wakawa wanawachambua masahaba wa Mtume Muhammad kwamba hawa kina Umar, kina Muawiya wana vitambi kweli, wanaweza vita na hawa washirikina? Wakawa wanawachambua masahaba. Uwe Muhammad bwana mtu wa msosi sana, ataweza kupigana maneno mengi. Wanamchambua Mtume wakiwa peke yao. Mjuzi wa siri akafichua siri hiyo kwa mtume wake Muhammad katika Suratu Tauba 63 hadi 64, yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Wanachukua tahadhari, wanaogopa Allah kushusha sura itakayowafichua hawa wanafiki. Qul istahzi'u, waambieni hawa wanafiki, endeleeni kuwafanyia istihzai waumini. Inna Allaha mukhrijun ma tahdharun, Allah atafichua hayo mnayochukulia tahadhari. Wala in sa'altahum, na pindi utakapowauliza kwa nini mlikana mkatusengenya na mkatucheza shere, wanajibu wanasema la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, watasema Mtume, kweli tumesema hayo, lakini hatukuwa serious, tulisema tu kwa kujifurahisha tu, tulisema tu kama kuchangamsha kijiwe. Qul abillahi, waambie hivi Mola wenu, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, nyinyi ndio mnazifanyia istihzai. La ta'tadhiru, msitoe nyudhuri. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika tayari mshakufuru nyinyi baada ya kuwa waumini. Ndugu Waislamu, wanafiki ndio wanamuita kijana wa Kiislamu atakayeamua kupunguza kanzu yake, wanamuita njiwa. Huwezi kumkuta asiyekuwa Muislamu akizungumzia hayo, wenyewe kwa wenyewe, anataka kuvuka maji yule, kadha na kadha, kucheza shere waumini. Na Allah anasema siku ya Kiyama watachezwa shere na wao wakiwa ndani ya moto. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun Waumini wanapopita wanafiki wamekaa katika maskani zao, wanabonyezana, tazama rafiki yangu anavyojizeesha yule kijana. Kijana mdogo anatafuta ushehe kwa nguvu. Wanakonyezana, wanasema ama kweli hawa wamepotea, hawajaenda na wakati. Lakini Allah anasema falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, leo sasa siku ya kiyama waumini watakuwa wanawacheka wanafiki na makafiri. Ndugu Waislamu, alama ya 27 ya wanafiki, ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, wanapenda kukataza mema na kuamrisha maovu. Hii ni moja katika sifa zao. Usije ukashangaa kijana wa Kiislamu ukasema sijawahi kumwona Muislamu anaamrisha maovu na kukataza mema. Wanafanya hayo kwa kauli zao na hasa kwa vitendo vyao. Utakapomkuta anaingia msikitini na tangazo la kondom, anaamrisha maovu kwa njia hiyo. Utakapomwona anamwabudu Mola wake akiwa ana jezi ya kutangaza pombe, elewa ya kwanza ya kwamba wanaamrisha maovu kwa njia hiyo. Na moja katika mbinu wanazotumia kuwahadithia vijana wa Kiislamu mambo yao. Jana bana ilikuwa babu kubwa huko disco, si mchezo hao watoto waliokuwepo. Anataka kumwathiri mtoto wa Kiislamu, anataka kumtoa katika imani mtoto wa Kiislamu. Hivi ndivyo wanavyoamrisha maovu na kukataza mema, na mpaka kufika hatua wanafiki wanathubutu kuambia vijana kwamba unaswali mwishoni utakuja kufuga majini wewe. Nyinyi mashahidi juu ya hayo. Allah anasema 67 68 At-Tauba, almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike wao kwa wao ni wapenzi. Ya'muruna bilmunkar, wanapenda kuamrisha maovu, wayanhauna anil ma'rufi, na kukataza mema, wayaqbiduna aydiyahum, na kuzuia mikono yao, hawako tayari kufanya mambo ya kheri katika dini. Nasullaha, wamemsahau Mola wao, fanasiyahum, naye akawasahau. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki ndio mafasik na waovu wakubwa. Angalia aya inayofuata, wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannam. Allah amewahidi wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike pamoja na makafiri kwa ujumla, kawaahidi moto wa jahannam, khalidina fiha, watakaa humo milele. Hiya hasbuhum, jahannam ndio makazi yao. Walaanahum Allahu, na Allah amewalaani, walahum adhabun muqim, na watapata adhabu yenye kudumu kabisa. Alama ya 28 ya munafiq, tazama vizuri ndugu Waislamu, asilimia 95 hadi 99 hatutoki hapa. Yasbiqu yaminu ahadihim kalamahu, viapo vyao viko mbele kuliko maneno yao. Moja katika alama zake, munafiq anapenda sana kuapa. Walidhalika Mtume amesema mfanyabiashara atakayependa kuapa katika biashara zake, wallahi hichi kitu mimi nimenunua kwa 500 sina faida, wallahi wallahi, wanapenda sana kuapa, biashara hiyo Allah ataikosesha baraka. Na wanafik wanapenda sana kuapa. Naam, almunafiqu yasbiqu yaminuhu kalamahu, viapo viko mbele kuliko maneno. Kwa nini basi? Liilmihi anna quluba ahli limani la tatmainu illa ilayhi, wanajua ya kwamba waumini, muumini ukimwapia atakuamini. Kwa hivyo wanataka kuwadanganya waumini na kuwadanganya jamii kwa ujumla kwa viapo vyao vilivyokuwa vingi kabisa. Fala yajidu linafsihi makhrajan illa bikathrati lhalfi liyadhunna nnasu annahu sadiqun. Hana jinsi ya kujitakasa yeye zaidi ya kupenda kuapa. Aya ya pili katika Suratul Munafiqun, sikiliza Allah anavyosema, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wanafiki wamefanya viapo vyao kuwa ndio ngao kwao, wamefanya viapo vyao kuwa kinga kwao. Fasaddu an sabilillah, wakawa wenye kupotea kutokana na njia ya Allah. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya kabisa hayo wanayoyatenda. Ndugu Muislam, Uislamu unatukataza sisi kuapa apa. Mtume wetu Muhammad alikuwa anaapa katika jambo zito, sio mimi na wewe, haki ya Mungu vile. Wallahi, kila dakika maneno tunazungumza viapo ni dalili ya unafiki. Alama ya 29 ya wanafiki, yukhlifuna alwa'da, wanapenda kumwahidi Allah ahadi zilizo nzito kabisa na baadaye wanakwenda kinyume. Mara nyingi wanafiki wanapokuwa na matatizo wanakimbilia kuweka nidhiri kwamba Allah, ukinijalia hili nitapiga raka mbili usiku wa manane, na Allah alivyokuwa kiboko anampatia hizo raka mbili, anaweza akachukua mwaka mzima hajaswali. Rahisi sana kubeba ahadi nzito, nikifanikisha hili nitapeleka mifuko mitano msikitini wa simenti, apate sasa kasheshe. 75 hadi 77 At-Tauba. Na hapa nataka mutege masikio, kuna masala ya kiilmu nitakupeni. Allah anawaelezea, wa minhum man ahada Allah, miongoni mwa wanafiki wapo waliomwahidi Allah, la in atana min fadlihi, kwamba Mwenyezi Mungu bwana akinipa mali mimi, we acha tu, lanasaddaqanna, mimi nitakuwa mstari wa mbele katika kutoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, nitakuwa mwema mimi bonga la mcha Mungu. Ndivyo wanavyokuwa mitaani tunasikia, mimi Mungu ameninyima tu, mimi ningepata ningejenga msikiti, mimi ningefanya kadha na kadha. Waliopewa walikuwa wanasema hayo na baadaye kuutupa Uislamu. Sikiliza vizuri, Allah anasema falamma atahum min fadlihi, pindi sasa alipowapa mali kutokana na fadhila yake, bakhilu bihi, wakawa mabakhili wakubwa, watawallaw wa hum mu'ridun, wakampa Mwenyezi Mungu kisogo na kumpuuza na kusahau viapo vyao. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, na Allah akachukua muhuri wa unafiki na kuupachika katika nyoyo zao. Ila yaumi yalqaunahu, unafiki huo ni wamehukumiwa mpaka siku ya mwisho. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. 75 hadi 77 At-Tauba. Ma sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu ya kushuka aya hii ndugu Waislam. Ikhtalafa ulamau tafsiri wa ulamau alhadithi fi man nazalat hadhihi alaya. Wanawachuoni wa tafsiri na wanawachuoni wa hadithi wameikhtilafiana kweli kweli juu ya aya hizi zimemshukia nani. Fa ahlu tafsiri, watu wa tafsiri, minhum Ibnu Kathir wa Ibnu Jarir at-Tabari wal Imam ash-Shawkani wa Shanqiti, jumhuru almufassirin, wanawachuoni wa tafsiri wote kwa ujumla wao wanasema aya hizi zimemshukia Thalabatu ibn Hatib al-Ansari. Na Ibn Kathir hayo kayasema katika mjaladi wa pili ukurasa 357 tabaa ya Daru Rayyan. Ama watu wa hadithi wakalipinga hilo, wakasema jumhuru almuhaddithin hadha ta'nun li sahabiyin jalilin shahada Badra. Kisa hichi kuielekeza kwa sahaba kama huyu Thalaba ibn Hatib al-Ansari, sahaba mtakatifu aliyopigana vita vya Badri, huko ni kumtia dosari sahaba huyo. Ibn Hisham katika sira yake mjaladi wa pili ukurasa 165 chapa ya Daru Rayani anasema inna Thalabata laysa min almunafiqin, Thalaba ibn Hatib hakuwa katika wanafiki. Ibn Ishaq bingwa wa sira naye anasema inna Thalabata kana min ahli Badr, Thalaba alikuwa katika masahaba waliopigana vita ya Badri katika Uislamu. Na Al-Allama Abu Ubaida mashhur Ibn Hasan Ibn Mahmud Ibn Salman aliyetunga kitabu Al-Qawl Al-Mubin fi Akhta'i Al-Musallin ukurasa 287, naye anasema hadhihi al-qissa dha'afaha jumhur al-muhaddithin wal-muhaqqiqin min al-ulama.
Mabingwa wa hadithi, watafiti wa hadithi za Mtume Muhammad katika wanawachuoni wanasema hichi kisa ni dhaifu. Mtendaji wa maneno hayo hakuwa Thalaba ibn Hatib, na haya yamewekwa na mtu anayeitwa Udabul Hamashi katika kitabu chake, na Salimu al-Hilali katika kitabu chake Ashihabu Thaqibu fi Dhabbi an Thalabata ibn Hatib. Katazame katika Al-Muhalla ya Ibn al-Qayyim jalad wa 11 ukurasa 2007 hadi 2008. Ndugu Waislamu, kisa hichi kipo, kwani Qur'ani imezungumzia wanafiki walikwenda kwa Mtume na wakawa wanamsumbua, ewe Mtume, tuombee kwa Allah atupe mali. Mtume anawapuuza. Ewe Mtume tuombe. Mtume anawaambia kuweni kama nyinyi, siku ninashiba namkumbuka, namshukuru Mola wangu, siku nikikaa na njaa namkumbuka Mola wangu. Mtume anawaambia nimeambiwa na Mola wangu, kitaka mali milima miwili ya Makka na Madina tutakugeuzia kuwa dhahabu, mimi nimekataa. Wanafiki bado hoja za Mtume hawazitaki, wanataka mali, mpaka wakaahidi mbele ya Mtume, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, Allah akitupa katika fadhila zake tutatoa sadaka kwa wingi na tutakuwa wema. Kisa kipo, Qur'ani imetaja katika Suratu Tauba, ila wanawachuoni wameikhtilafiana ni nani huyo munafiki aliyokwenda kwa Mtume akaomba mali. Mtume alipomwombea yeye akaenda kinyume. Watu wa tafsiri ya Qur'ani wote wanasema ni Thalaba ibn Hatib al-Ansari, na watu wa hadithi ambao wao ndio watu wa sanad, ndio watu wa mutun, ndio watu wa silsila, wao wanasema haiwezekani Thalaba ibn Hatib hakuwa munafiq, bali alikuwa sahaba mtakatifu aliyopigana vita vya Badri. Sasa watu wa tafsiri na watu wa hadithi wanapobishania juu ya jambo, wanapovutana juu ya jambo, sisi tunatakiwa tuende upande wa watu wa hadithi, kwa sababu wao ndio watafiti wazuri katika masala hayo. Ndugu Waislamu, hakuwa Thalaba ibn Hatib al-Ansari, bali walikuwa wanafiki wengine wakamwahidi Allah ahadi nzito kama hiyo. Alipowapa bunda sasa, Mtume akamtuma mtu akamwambia nendeni kwa fulani atoe zaka zake, wakakataa wanafiki. Kwa hiyo lazima tuelewane, hichi kisa kipo ndani ya Qur'ani, imetajwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini muhusika wake ni nani? Ndipo wanawachuoni wakawa wameikhtilafiana juu ya hilo. Alama 30 ya munafiq: mukhalafatu dhahiri lilbatin, wanapenda mno kuficha makucha yao. Falmunafiqu faqad fasada batinuhu wa saluha dhahiruhu, walidhalika takhtalifu sirruhu ma'a alaniyatihi. Munafiki ameharibika kimwili na kiroho na kimoyo, kiasi ambacho yale anayoyaficha anaficha mabaya na maovu na kudhihirisha mazuri, na siku zote kauli zake zipo tofauti na vitendo vyake, na daima anapokutana na watu wema anakutana nao kwa uso wa Abu Bakari na kwa moyo wa Abu Jahal. Ndugu Waislamu, kuficha makucha, kuvaa ngozi fulani ili kutaka kuwalaghai waumini au jamii kwa namna moja au nyingine ni moja katika alama ya wanafiki. Ama alama ya 31, yulmizuna almutawwi'ina wa yaskharuna minhum, wanapenda kuwabeza waumini pindi wanapotoa sadaka. Sikiliza vizuri ndugu Waislamu, akijitokeza mfadhili wa Kiislamu waziwazi akatoa mali nyingi kabisa katika njia ya kheri, wao wanasema hana lolote, anapenda sana sifa, hakufanya hayo isipokuwa kwa ria. Lakini akisimama mfadhili akasaidia mamisi au akasaidia wachezaji wa mpira, wao ndo mstari wa kwanza kuwafagilia na kuwapigia deki. Sikiliza majina wanaopewa. Nimefanya utafiti na kuyapata. Wewe ndio mlezi baba, wewe ndio mwenyewe.
Ndio mwenyekiti, PDJ, mtu ya watu, mtu mahiri, misifa kadha na kadha wanapewa. Lakini wewe simama ufanye jambo la kheri waziwazi. Qur'ani haijakataza kusaidia mtu waziwazi. Ijumaa ya mwezi mmoja au miwili iliyopita alioa muumini hapa, akapungukiwa na mahari 50,000. Muozeshaji anauliza umelipa zote? Anasema anadaiwa 50. Uislamu haujakataza kudaiana, ili mradi amlipe safarini hapo. Lakini akajitokeza mpenda kheri mmoja pembeni akatoa 50 yote. Wanafiki wanaweka taaliki, hana lolote, anatafuta sifa kwa Kishki huyo. Tazama wanafiki walivyokuwa wanatisha. Sasa Allah anasema sifa yao nyingine kuwavunja moyo watu wasifanye mambo ya kheri, kuwabeza waumini. 79 mpaka 80 At-Tauba, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wale wanaowabeza waumini wanapotoa sadaka mbalimbali, zile sadaka nzito, wao wanasema hakufanya hayo isipokuwa asifiwe kwamba ndo katoa kiwango kingi. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale wanaotoa sadaka ndogo ndogo wanawabeza na kuwacheka, huyu naye shilingi zake nani anazihitaji hizo? Fayaskharuna minhum, na kuwafanyia maskhara. Sakhira Allahu minhum, Allah atawacheza maskhara na wao, walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuumiza. Angalia ndugu Muislamu, munafiki anavotisha. Hakuna sehemu Mwenyezi Mungu aliwahi kurudisha dua ya Mtume Muhammad isipokuwa kwa wanafiki. Mnajua kama Mtume Muhammad maombi yake haina pazia? Mnajua Waislamu, hakuna kitu alichoomba Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Allah, kiongozi wa manabii, Mwenyezi Mungu akamkatalia. Kawaombea wanafiki wapewe mahela, wakapewa, akaenda kinyume. Lakini sehemu moja tu kamwambia Muhammad, hapa zikusikilizi. Sehemu gani ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu Islam, ninawahusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamwomba Allah kwa utukufu wake katika siku tukufu kama ya leo, katika nyumba yake tukufu msikitini, sote sisi atujalie kuwa wacha Mungu wenye matendo mazuri, atuepushe na unafiki kama alivyoweka umbali wa mashariki na magharibi. Allah anamwambia mtume wake Muhammad katika aya ya 80 Suratu Tauba, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, uwatakie msamaha wanafiki au usiwatakie. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, hata ukiwatakia msamaha mara 70 mimi siko tayari kuwasamehe. Katika Almunafiquna aya ya 6 anasema sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Bwana Muhammad, uombe usiombe, hata uombe mara 70 msamaha, hawa wanafiki siko tayari kuwasamehe. Tazama Mungu anavyompenda mtume wake Muhammad, kakataa kupokea dua yake juu ya wanafiki. Jinsi gani mnafiki anavyotisha kuliko hata wanaotisha wote ulimwenguni. Mnafiki ni hatari kuliko kafiri, mnafiki ni hatari kuliko hata Myahudi. Sikiliza vizuri sasa wanafiki katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyopokea Imamu Muslim, alitoka Mtume siku moja akawa anawahimiza Waislamu, anijmi'u sadaqatikum, jamani kusanyeni, kusanyeni sadaka zenu. Watu wana matatizo wanalalamikia. Mtume alikuwa ni kiongozi wa jamii, kila mmoja akapeleka alichonacho katika masahaba wake. Katokea Abdurrahman ibn Auf katika masahaba 10 waliopewa tiketi ya kwenda peponi. Alikuja bi 40 awqiya min dhahabin. Abdurrahman ibn Auf kaja na vipande vya dhahabu zaidi ya 40, kila kipande na uzito wake, akamwaga mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jambo ambalo limempelekea Umar ibn Khattab kumtazama mara mbili mbili, zaidi ya dhahabu vipande 40, kila kipande na uzito wake. Wanafiki walipoona Abdurrahman ibn Auf kafanya hayo, faqama almunafiqun, wakasimama wakasemaje? Hawana tabia hata kidogo kumpongeza mtu anapofanya vizuri, na sana sana wanaangalia wapi anatereza, walishikilia bango hilo, wakasema ma jaa Abdurrahmanu ma jaa bihi illa riaa. Abdurrahmani hayo aliyofanya bana mbele ya watu wote kwa kuleta midhahabu kadhaa, hakufanya hayo isipokuwa kwa kutaka ria na sifa. Okay, kaleta mali nyingi, mmembeza. Kaja sahaba mmoja katika masahaba wa Madina, kakosa kitu, kapeleka kwa Mtume tende. Wanafiki wakasimama wakacheka, mbavu hawana. Inna Allaha wa rasulahu la ghaniyaini min hadha, la ghaniyaini an hadha. E bwana, mtazame yule bwana, yani wewe sehemu za mamilioni unapeleka shilingi 3. Hakika Mungu na mtume hawana shida na vijisumni vyake bwana. Yule aliyotoa nyingi hawakumpongeza, wamesema katoa kwa kutaka sifa. Yule aliyotoa kichache wakamcheka kwa kutoa kwake kichache. Hivi ndivyo walivyo ndugu Waislamu wanafiki. Hii ni alama ya 31. Ama alama ya 32, atakdhibu biwa'dillah, wanapenda sana kukadhibisha ahadi za Allah. Fa idha marrat bilmuslimina mihnatun fa innal munafiqina yusiuna dhanna billah. Waislamu wakipata matatizo wanakwenda kuwavunja moyo, wanawaambiaje? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na nyinyi. Leo kulikoni, kumekwaje? Mbona nyinyi mmepatwa na matatizo haya? Hakuna anachoahidi Mola wenu wala mtume wake isipokuwa upuuzi tu kwenu. Wanafiki wanamtuhumu Allah siku zote kwa kusema yeye anasema niombeni nami nitakupeni, mbona mimi naomba sana na hanipi? Hana uadilifu, wanamkadhibisha Allah na ahadi zake. Hii ni mmoja katika alama zao. Ama alama ya 33, alfiraru min ardhi aljihadi, ni waoga. Kabla ya mtume kupewa ruhusa ya kupambana na wale waliomsumbua kwa muda mrefu na kumwonea, wanafiki walikuwa wanamwambia mtume, bwana, mpaka lini huu unyonge? Tupigane tu. Lakini Allah alipomwambia mtume, sasa nimekupeni ruhusa kwa kudhulumiwa kwenu na kunyanyaswa, jiteteni. Wanafiki tumbo joto. Falmunafiqu la yathbutu abadan fi ardhi aljihad, miguu yake anapokanyaga ardhi ya jihadi hawezi kuthubutu akasimama. Lianna qalbahu fariqun min alimani walyaqin, kwa sababu moyo wake ni mweupe sana, hauna imani hata chembe wala yaqini. Allah anasema 13 hadi 17 Al-Ahzab, wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u. Wanaofuata wale masahaba wa Madina wanasema safari hii bwana tutauawa, mwacheni Muhammad na rafiki yake Abu Bakari na Umar na wengine. Mimi bwana, wewe uko moja na mimi bwana, mimi wewe ni kabila yangu bwana. Bwana mimi nakushauri usiende, safari hii ni mbaya bwana. Mimi bwana machare sana bwana. Wanawazuia maswahaba wasiende kuungana na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama walivyokuwa wanatisha mtume anapopigana na wale washirikina, vita vya kitauhidi. Kuna wauguzi akina mama walikuwa wanabeba madawa, vyakula kuwasaidia majeruhi. Hilo linafahamika mbele ya maulama. Kwa kuogopa kwao hivyo vita, walimwambia mtume, ewe mtume, wale wauguzi wanaokuja katika viwanja vya jihadi bana, watoto wazuri kweli kweli. Sasa sisi bana tunapoona wale tu bana, mimi napagawa, nashindwa kufanya kazi zangu. Kwa bana mtume bana, mimi usinipe fitna bana, mimi bora unipe ruhusa nikakae nyumbani kwangu, kwa sababu wale watoto wa kike wazuri sana wale, mimi nitashindwa kufanya kazi ya Mungu. Mtume hajui maskini. Wa minhum man yaqulu udhan li wala taftinni, nipe ruhusa mtume nikae nyumbani. Wauguzi wale mimi nikiwatazama nashindwa kufanya kazi zangu, wazuri sana wale. Ala fil fitnati saqatu, fitna ndiyo iliyowaangusha wao siku zote, fitna ndiyo iliyowaharibu hawa wanafiki, na fitna ndiyo itawapeleka pahala pabaya.
Ndugu Waislamu, ama alama ya 34, yuthbituna almu'minina anil jihad. Siku zote kumpa Muislamu matumaini hawana. Ni watu ambao wanawavunja moyo waumini katika masala mbalimbali, katika mambo mengi kabisa ya khairati, kwamba ukifanya hivi utaonekana umefanya kwa ajili ya watu. Qur'ani inasema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkitoa sadaka waziwazi kila mtu akaona, hilo ni neema kubwa kuwashawishi wengine na wao wachangie dini ya Mungu. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, na mkisema mtoe kwa siri kabisa mwape mafakiri, hili ni bora sana kwenu. Kutoa kwa siri ni bora zaidi. Ukitoa dhahiri dhahiri kila mmoja akaona na mimi nachangia kiasi fulani, hilo pia ni zuri. Qur'ani inasema sura ya pili, Suratul Baqara. Lakini wao wanapenda kuwavunja waumini moyo katika kila jambo, hasa katika mambo ya kidini. Hii ni alama ya 34. Ama alama ya 35, ashabul qulubil maridha, nyoyo zao zimeathirika na zina ugonjwa. Halakat qulubuhum min ashubahati washahawat, zimeangamia nyoyo zao kwa sababu ya maovu na madhambi mengi wanaofanya. Moyo wa mnafiki ukiitesti ukaitazama katika chombo haifanyi kazi. Walidhalika la yujadu ayu tabibin yastati'u an yualijahum, duniani kote ulimwengu mzima hakuna dokta ambaye anaweza kumtibu mnafiki kutokana na gonjwa lake hilo kabisa. Aya ya 10 katika Suratul Baqara, Allah anasema fi qulubihim maradun, nyoyo zao zina maradhi. Fazadahumullahu marada, na Allah akawazidishia zaidi maradhi na ugonjwa. Walidhalika wanafiki hata wanapokuja msikitini, tazama unapochukua CD za Ijumaa za vetenari, kila utakayemwona kainama yuko hivi, denda zinamtoka, huyo pengine ndio mwenyewe. Wanapokaa mbele ya skrini wanaangalia maigizo hawasinzii, wanapoangalia football hawasinzii, na pengine anaweza akaletewa chakula na waifu wake ikapoa pale pale, ili mradi mechi isimpite. Katika kila jambo kwa makini. Wakija msikitini wanaanza kulala, utafikiri vile analinda sungusungu. Na ndio maana munafiki katika zama za Mtume wako na Mtume msikitini kwake, wanapotoka wanamtafuta Abubakar na Umar, wa minhum man yastami'u ilaika, miongoni mwa wanafiki wanahudhuria katika khutba zako na mihadhara yako ewe Mtume, wanakusikiliza kabisa. Hata idha kharaju min indik, watakapotoka hapo sasa, qalu lilladhina amanu, wanawaambia wale walio, qalu lilladhina utul ilma, wanawafuata wale waumini waliopewa ilmu akina Abubakar, wanamwambia madha qala anifa, hivi Mtume leo alikuwa anazungumzia nini na mlikuwa naye msikitini? Na ninasema khutba hizi alama 40 za wanafiki, yeyote ambaye atachukulia simple na akasahau ndio mnafiki mwenyewe. Mwepesi sana kusahau mambo ya Mungu na mawaidha. Na pengine leo saa 10 au magharibi au isha ya leo hakumbuki tena yale yaliyozungumzwa katika Ijumaa ya leo. Lakini mambo kumbukumbu ya miaka miwili na mitatu, mchumba aliyompata long time anajua mwaka gani walikutania wapi, Coco Beach, yote anakumbuka. Ndugu Waislamu, ni moja katika alama za wanafiki hizo. Ama alama ya 36, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishinda utahama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Huwa wanasema wanafiki ni yani ukimwona mtu anaitwa Mr. Misifa, basi Qur'ani pia inakubali moja katika sifa zao, wanapenda sifa. Na ndio maana wale wanafiki waliojaliwa mali ni vigumu sana kusaidia mambo ya dini, kwa sababu mashekhe hawana mpango wa kumfagilia mtu. Pedajei, mtu ya watu, mtu mahiri, mlezi mwenyewe ndio baba. Si hatuna habari hizo. We toa, Mungu atakulipa. Lakini kwa sababu kule kwenye upuuzi wanapewa mabichwa sana, anajikuta anatoa tu. Sasa moja katika sifa zao kupenda kusifiwa sana. 188 Ali Imran, La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Angalia Allah anasemaje, usifikirie wale ambao wanapenda kufurahia yale waliopewa na Mungu wao, wale wanaopenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawakuyatenda wao. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, usidhani kwamba siku ya kiyama wataokoka na adhabu ya Allah. Ukipenda kusifiwa kwa kazi ambayo hukufanya. Na ndio maana unamkuta munafiki sifa zote anajipa, maneno yao mara nyingi, sisi ndio watoto wa mjini bwana, sisi ndio watoto wa Dar es Salaam, utaniambia nini bwana? Mimi ndo mzawa, mimi ndo mimi, ndo sifa. Na Allah anasema anayependa kusifiwa au kujisifu kwa kitu ambacho haistahiki na hana, basi kwa kiyama hataokoka na adhabu yangu. Ni aya 188 katika suratu Ali Imran. Alama ya 37 ya munafiki, idha tumina khana, atakapoaminiwa haaminiki. Matapeli wote ni wanafiki, wasanii wote ni wanafiki, kwani wao ni watu wa maslahi. Hata umfadhili miaka 1000, iko siku atakugeukia, atasahau mema yote uliyomfanyia. Fahum daiman laysu biumana, si waaminifu hata kidogo. Khainuna khuddaun, ni makhaini wakubwa na watu wa kuwakhadai wenzao. Na Mtume anasema katika hadithi sahihi, la dina liman la amanata lahu, hakuna dini kwa yule asiyekuwa na amana, kwa yule asiyekuwa mwaminifu, hana dini hata kidogo. 71 Al-Anfal, Allah anasema wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu faamkana minhum, wakitaka kukufanyia khiana, utapeli wewe Mtume, mbona hili walitaka kunifanyia mimi Mola wao, lakini mimi nilijatiti na nikawaumbua. Watakumkhaini mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa mimi na wewe. Ukija 62 Al-Anfal, Allah anasema wa an yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Ukiona hana uaminifu, hata umlipe mshahara kiasi gani atakuibia. Hana uaminifu hata kidogo, ni munafiki huyo. Ama alama 38, idha haddatha kadhaba, atakapoongea ni maneno yake yote ni uongo. Na unawasikia wakisema Beckham anaishi kwa mguu wake na mimi ninaishi kwa ulimi wangu. Hapa Dar es Salaam bana, sina kazi yoyote, ulimi tu. Namvuta mtajiri namtia kwenye 18 zangu, anatoa hela mwenyewe. Ndio maneno yao. Uongo mtindo mmoja. Hayatuhum kulluha kadhib, maisha yao yote ni uongo, wanaishi kwa uongo. Na katika hadithi sahihi Mtume Muhammad anasema wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtu kama ataendelea kusema uongo, akajalia uongo ndio maisha yake, kule kwa Mwenyezi Mungu, ikulu ya ulimwengu, jina lake linafutwa na ataandikwa muongo bin fulani, muongo bin fulani. Ni moja katika alama zao. Ama alama ya 39, wa idha ahada ghadara, munafiki hatimizi ahadi, atakapoahidi lazima atakwenda kinyume na ahadi. Hawajui kabisa suala zima la kutimiza ahadi, na zile ahadi njema wanaona wivu kuziegemeza katika Uislamu. Daima utasikia anakwambia mimi nina ahadi za kizungu bwana. Ndo zile ahadi kamili wanaona vibaya kusema ahadi za Kiislamu, wanazita ahadi za kizungu. Hawa ndio wanafiki wenyewe, wala wasikusumbue, na hizi ndio alama zao. Na Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, timizeni ahadi zenu, hakika siku ya mwisho mtaulizwa juu ya ahadi ambazo mlizivunja. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, yameshahifadhiwa katika kitabu na Allah, na Allah hapotezi kitabu hicho na hatosahau. Hii ni Suratul Isra aya ya 34. Alama 40 ya munafiki ya mwisho kabisa, wa idha khasama fajara. Moja katika alama za munafiki, ugomvi wake hauishi.
Na Allah amesema katika 204 Al-Baqara, wa huwa aladdul khisam. Na mnafiki ni mgomvi mkubwa. Moja katika alama zao ni wagomvi wakubwa, wanapenda mabishano na mijadala. Ni moja katika alama zao, ugomvi wake hauishi. Ndugu Waislamu, aliyewazaa wanafiki wote alikuwa anaitwa Abdullahi ibn Ubayya ibn Salul. Alifariki katika zama za Mtume Muhammad, na ndipo namalizia khutba yangu hii. Mtoto wake kaenda kwa Bwana Mtume Muhammad, anasema hakika ya baba yangu amefariki dunia, na kuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu uje umkoshe mwenyewe kwa mikono yako na uje umswalie. Angalia Muhammad ibn Abdullah alivyokuwa ni binadamu kuliko binadamu wote ulimwenguni, vituko alivyofanya katika Uislamu, alivyomkwaza Mtume katika sehemu mbalimbali, lakini Mtume yote akayasamehe. Akafunga safari, kachukua kanzu yake mwenyewe bado na jasho la Profesa Muhammad, amvalishe kama sanda yake, asimamie zoezi la kumkosha na kumsalia. Wallahi Mtume alifanikisha yote haya. Umar ibn Khattab anamkamata Mtume na kumtikisa, unamswalia huyu? Huyu Mtume amkumbuki? Huyu ndio alifanya kadha na kadha. Mtume anacheka anasema, mimi nimetumwa kuwa rahma kwa watu wote. Ndipo aya za Qur'ani zinapasua mbingu zote saba, anaambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usithubutu tena kumswalia hata mmoja katika hao wanafiki, wala taqum fi qabrihi, au hata usisimame katika kaburi lake. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. Ndugu Waislam, kuonyesha kwamba munafiki anatisha, mtume amekatazwa kuombea, mtume amekatazwa kuwaswalia, ni watu wabaya kuliko wabaya wote, na hizi ndio sifa zao. Ijumaa tatu sasa, alama 40 za wanafiki. Nyepesi nyepesi kuhusu wanafiki, ndugu Waislam, hata utengeneze vipi, hata ufanye vizuri vipi, kumpongeza mtu kwa kazi nzuri aliyofanya hawakubali hata mara moja. Kazi yao wanatafuta wapi atatereza ili waweze kulishikilia kidedea hilo. Na lingine, ndugu Waislamu, wanakaa misikitini kama vigogo vilivyokatwa, hawajui yanayosemwa, wanatia katika sikio la kulia na kutoa katika sikio la kushoto. Bimaana yoyote atakayesahau alama hizi 40 za wanafiki katika mimbar ya vetenari, huyo ndio munafiki mwenyewe. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ndiyo chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha, bango la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yameandikwa hayo yafuatayo: innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Bango hili yameandikwa haya yafuatayo: wanafiki watakuwa siku ya kiyama katika tabaka la mwisho kabisa la moto na hutopata wa kuwanusuru. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم كن لنا ناصرا ومعينا. اللهم عليك بالمنافقين، اللهم عليك بالمنافقين، اللهم فضحهم يا رب العالمين. اللهم ذللهم تذليلا واخذلهم تخذيلا ودمرهم تدميرا وأهلكهم كما أهلكت أبي بن خلف وعبد الله بن سلول برحمتك يا أرحم الراحمين. وباعد بيننا وبين النفاق كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.
Kishki TV, nuru ya dini yako.